Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Usiku wa kuamkia Oktoba 7, 2021 kulifanyika listening party ya album ya Alikiba inayokwenda kwa jina la Only One King. Of course ni moja kati ya album kali sana ambazo zimetoka mwaka huu 2021. Tunaamini kabisa tukitaja ile orodha ya album kali kwa mwaka 2021 basi King yupo pale naye pia. So inawezekana ikawa namba 1, namba 2 au namba 3 kwa sababu wengine bado wanajipanga kuachia album kwa mwaka huu 2021. So hatuwezi kusema kwamba ndo album kali zaidi, lakini tunaweza tukasema kwamba ndo album kali mpaka sasa mwezi huu Oktoba. So pengine atatokea msanii ambaye kuachia album kali kuliko ya Alikiba Only One King. Sasa katika usiku huo mastaa kibao waliweza kuhudhuria kutoka Tanzania lakini pia kutoka nje ya Tanzania. Kwa upande wa Nigeria alikuwepo pale Pato Ranking ambaye pia amehusika katika kukamilisha albamu hiyo kupitia kolabo yake na Alikiba. Lakini pia walikuwepo mastaa wengine kutoka ndani ya Tanzania. Alikuwepo Jux pale, walikuwepo kina Mwijaku, Sudi Brown, alikuwepo kina Ishabu Hate, walikuwepo kina Lolaiz Mweusi, Nay wa Mitego, mastaa kibao kina Stan Bakora walikuwepo pale katika uzinduzi wa albamu hiyo, kina Kaituga pia kutoka Kings Music, Abdu Kiba na mastaa kibao pamoja na wafanyabiashara walikuwa pale. Sasa baada ya kufanyika listening party Tanzania, sasa hivi listening party inahamia nchini Kenya kwa majirani, lakini pia ni sehemu ambayo Alikiba kule bana ni nchi yake ile, kwa sababu amezaa kule pia, ameoa Mkenya anafahamika kwa jina Bi Amina. So Alikiba kaamua kuwapelekea watoto wake pia waweze kusikilize hiyo ngoma, album yake ambayo of course inafanya vizuri sana kwa sasa kwenye digital platform. Sasa unajua ni wakina nani ambao wamealikwa hapo? Alikiba bana anazidi kuonesha kwamba yeye ni mchokozi. Ameweza kumwalika baby mama wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Tukiwa tunapewa nguvu za kutosha kabisa na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa una simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia tuko na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Azatoji kuhusiana na Alikiba. Alikiba bwana ameweza kualika mastaa mbalimbali katika listening party ambayo inafanyika hivi karibuni huko nchini Kenya. Yeah, hiyo ndo habari ambayo ina trend sana kwa sasa hapa nchini Tanzania. Alikiba bwana kualika watu fulani katika listening party ya albamu yake huko nchini Kenya, kwa sababu tunafahamu kuna watu fulani ukialikwa katika event yako event ya sehemu fulani mpaka unashangaa, hey, why? Ni kama vile Alikiba alivyowaalika Lil Ommy pamoja na Ami Girl kutoka Wasafi FM. Tunafahamu Alikiba na Diamond Platnumz hawako poa, lakini kutokuwa kwao poa bana, hiyo haichangii bana wao kusema kwamba wasialikane kwenye mambo ya msingi kama hayo. Sasa Alikiba ameweza kualika mastaa kibao. Kuna Eric amealika mastaa kibao kutoka nchini Kenya ambao pia watahudhuria katika listening party ya albamu yake ambayo Fakti inafanyika siku ya of course hii inakuwa ni tarehe 8 Oktoba leo hii inamaanisha. Alikiba amealika mastaa hawa hapa huko nchini Kenya. Amemwalika Annelisa, ex wife wa Ben Pol. Yeah, amemwalika pale, akamwandikia ujumbe mzuri sana, welcome to the party boss, akamtagi pale Annelisa. Lakini pia ameweza kumwalika Eric One Wash. Yeah, ameweza kumwalika pia huyu, ameweza kumwalika Khaligraph Jones ambaye pia amehusika katika kukamilisha albamu hii ya Only One King. Na kwa upande mwingine pia Alikiba amemwalika Tanasha na kuandika kwamba Tanasha Donna, welcome to this album listening party. Simple and clear, Only One King album listening party, King Kiba. Alikiba mchokozi sana, wai kaamua kumwalika Tanasha, na anajua kabisa Tanasha bwana ni baby mama wa Diamond Platnumz. Mengi yanajiri sasa hivi kutokana na albamu hii. Lakini pia amemwalika Beatty, ameweza kumwalika pia Nyashinski ambaye pia ameshiriki katika kukamilisha albamu hii ya Alikiba, akamwalika pia Otile Brown, amekuwa ni mtu wa karibu sana wa Alikiba. Lakini pia Alikiba bwana anazidi kutudhihirishia kwamba yeye ni mkubwa na obvious mtu mkubwa bwana lazima yafanye mambo makubwa. Only One King inamkutanisha tena Alikiba na Tanasha. Wawili hawa walikutana kwenye ngoma ya ambayo alifanya na Christian Bella. Ni ngoma ambayo of course ilifanya vizuri sana. Alikiba alimtumia Tanasha Donna kama video vixen hapo before Tanasha hajaanza mahusiano na Diamond Platnumz mpaka kupelekea kupata mtoto anayefahamika kwa jina la Nasib Junior. Yeah. So Alikiba this time around anakutana tena na Tanasha Donna na ameweza kumwalika katika listening party. Yeah, nawaza Tanasha ataomba ruhusa mara pap.
Tanasha ameenda na mtoto, mama yangu, sijui itakuwaje kwenye listening party leo hii. Mengi yanaweza kujiri huko, lakini all in all it's all about music, it's all about good music. Yeah, ndivyo ALIKIBA ambavyo anafanya na ana move katika mwaka huu 2021. Ni mwaka wake kwa sababu ni mwaka ambao anawapa mashabiki zake kile ambacho anataka. Album ina ngoma 16 akiwa na collab mbalimbali, na of course ameimba pure music. Ni album ambayo imeonekana kupendwa na watu wengi sana kutokana na jinsi ambavyo imesukwa, lakini pia aina ya muziki ambao ALIKIBA kaamua kuimba. Kaimba Bongo Flava pure na anaamua kuipeleka Bongo Flava to the another planet. Yeah, kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho watu wanastahili. Kama ulikuwa umepitwa na matukio mawili matatu kutoka katika uzinduzi wa album hiyo ya ALIKIBA Only One King, unaweza kucheki hapa mbele nimekuwekea pia. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.
Hii hali imekuwa mbaya sana, anateseka kweli, hata hii harusi yenyewe hana tara nayo. Kwa hiyo gavana akasema okay, akampigia daktari. Kawaida daktari atakwambia njoo nimuone mgonjwa. Ndo safari yangu ya matibabu ilipoanzia pale, na nilipoenda kule nikakutana na operation after operation, operation mpaka leo hii ile story amekufa, amefariki, lakini watu wakawa hawaelewi. Lakini nitawaambia kitu kimoja, source ya mimi pia kupona kwangu na Mungu kunipa maisha mapya, Ali yuko nyuma yake. Kwa hiyo mimi Ali hata itokee nimemfumania na mke wangu, yani nishamsamehe.
Wacha bwana.
Natania. Anyway, I love you Ali. Twende kwenye track sasa bwana.
Hapana, kuna mheshimiwa mbunge amesimama. Na mheshimiwa mbunge toka ameingia hapa hajasimama, kusimama kwake sio kawaida.
Wewe Salama amecheka sana, nimekusikia mpaka huko.
Sasa baada ya hadithi yote tumehuzunika pamoja, lakini ile kauli ya mwisho ya Omari, Omari chawa sio chawa?
Bana. Bana, basi chawa tuchezee ngoma inayofuata, au sio?
Tunaenda kuitambulisha track namba 11. Inaitwa Gimme That. Kwa wale wenzangu wasiojua Kiingereza ni Gimme That. Sawa?
Hicho ndio Kiswahili hicho ulichosema sasa hivi.
Sasa kuna watu hawaelewi.
Sawa.
Hata sisi zamani tukiandika mtihani ili ukumbuke vizuri, wanafunzi unasema pupil.